John chapter 10 34. Nataka tu kudhihirishia uone torati ilikuwa ya kina nani. Torati haikuhusiana na Mungu. John chapter 3:10. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika torati yenu kwamba torati yenu, mimi nimesema ninyi ndinyi miungu? Imeandikwa katika torati yenu. Eh? Aya, John chapter 15:25. John 15:25. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika torati yao, walinichukia bure. Katika torati yao, katika torati yao. Aya, John chapter 18:31. Lakini John chapter 18:31. Basi Pilato akawaambia, haya mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Nataka kusikia mkamhukumu kwa ile torati. So torati ndio ilikuwa inatoa hukumu kwa taifa la Israeli. Na Baba alipomtuma mwana, mwana akamfunua Baba kwamba Baba hajawahi hukumu. So sikia sasa, maandiko yanasema hivi, mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Haleluya. So mshahara wa dhambi, hukumu nayoipata ni mauti. Mshahara wa dhambi, hukumu nayoipata ni mauti. Na mauti haitokani na Baba. Mauti inatokana na dhambi. Dhambi ndio inasalisha mauti. Na kilichokuwa kinatia hiyo dhambi ionekane kuwa ni dhambi ni torati. So torati ikaisha nguvu, ikamalizwa kabisa, ili kwamba isiwe na nguvu tena ya kuinua dhambi ndani ya mtu. Sasa mtu anayemwamini Kristo ako juu ya sheria. Amekalia juu ya sheria. Sheria haiwezi ikamshtaki wala ikampata na kosa lolote. Haiwezi. Yaani nasema hivi, baba ana kampuni, ameandika kijana yake na ameandika na wengine, lakini kijana yake akikosea baba asemi kitu, lakini wengine wakikosea wanafutwa kazi. Si kama unapata picha. Wengine wanakosea kazi wanaumwa kalamu, lakini huyu mwingine mpaka mnakaa chini mnasema, na ni mtoto wake huyu akikosea asemi kitu. Sasa wao wanataka asemaje na ni mtoto wake? Sisi tu watoto wa baba hatuhesabii kosa. Haleluya. Na anyway, Yesu hana kitu kinaitwa kihesabu makosa. Hana kitu kinaitwa kihesabu makosa ama kihesabu dhambi. Yeye ni mtu tu wa mtu wa haki. Tumsifu Yesu Kristo. Maana sasa unakuta mtu ako ndani ya Yesu lakini ana wasiwasi, oh, sikii dhambi zangu zinahesabiwa. Kwani kama utubu dhambi, si kwa sababu ulifundishwa kwamba ukikosea hapo ukakosa kutubu sinapangana. Na anasema tu vizuri, nimetenga dhambi yako kama magharibi na mashariki.